وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا وإني نهيت أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا، فأما الركوع فعظموا فيه الرب، وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء، فقمنا أن يستجاب لكم. رواه مسلم. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, Allah wawiradhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, ala, jueni na kutanabahi, wa inni nuhitu, hakika mimi nimekatazwa, an aqra alqur'ana, kusoma Qur'ani, raki'an, hali ya kuwa nimerukuu, au sajidan, au hali ya kuwa nimesujudu. Fa amma rukuu, ama rukuu, fa'adhimu fihi rabb, basi muadhimisheni na mtukuzeni katika rukuu hizo Mola. Wa amma sujud, ama kusujudu, fajtahidu fi dua, jitahidini katika kuomba dua. Faqumna, ni hakika, an yustajaba lakum, kwamba mtajibiwa nyinyi na Allah tabaraka wa taala. Rawahu Muslim. Ala, jueni na kutanabahi, wa inni nuhitu an aqra alqur'ana, hakika mimi nimekatazwa kusoma Qur'ani, raki'an, hali ya kurukuu, au sajidan, au wakati wa kusujudu. Fa amma rukuu, ama katika kurukuu, fa'adhimu fihi rabb, muadhimisheni ndani humo Mola. Wa amma sujudu, ama sujuda, fajtahidu fi dua, jitahidini kuomba dua. Faqumna an yustajaba lakum, ni hakika mtajibiwa nyinyi maombi yenu. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim, namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohimiza wenye kuswali namna ya kuchunga zile sehemu ambazo atakiwa achunge. Hadithi hii imekuja katika urefu, hapa imekuja kwa mafupi, lakini katika riwaya hii kutoka kwa Muslim kupokea kwa Abdullah ibn Abbas amesema kwamba Ibn Abbas, kashafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sitara, Mtume aliondoa pazia wakati mmoja, wannasu sufufun khalfa Abi Bakrin, na watu wakiwa wamepanga safu nyuma ya Abubakari. Maana yake Abubakari siku hiyo alikuwa ni imamu na Mtume yuko kwenye nyumba yake akiugulia maradhi yake ambayo ndiyo ilikuwa mwisho wa uhai wake baadaye. Kwa hiyo alifenua pazia. Tunajua msikiti wa Mtume na nyumba yake zilikuwa zimepakana na ukuta tume umetenganisha. Kwa hiyo aliondoa pazia, akaangalia, akaona watu wako safu nyuma ya Abu Bakari. Faqala, akasema, ayuha nnasu, enyi watu, innahu lam yabqa min mubashirati nubuwa, hakika singinelo hapaja bakia katika viashiria na vibashiriji vya utume, illa ruya, isipokuwa ni ndoto, arruya sadika, isipokuwa ndoto za kweli ndio ambazo zaweza zika ona jambo na likatokea kweli, lakini utume maana yake unaenda mwisho, haijabakia. Maana yake kama anajionyesha kwamba Yeye ndio iliyokuwa zikiteremka Qur'ani kumwambia kwamba kuna hili kuna hili. Sasa kwa maradhi yale ambayo yamemsababishia mpaka asiende msikitini kuswali jamaa, ni viashiria kwamba umri wake ulikuwa umekaribia kwisha. Kama umri wa mtume umekaribia kwisha anapokufa, maana yake hakutokuwa na ukosoaji kutoka kwa Allah moja kwa moja kupitia wahi, kwa sababu mtume itakuwa amekufa. Ndio maana yake innahu lam yabqa min mubashirati nubuwa, hakika singinelo hapajabakia katika vyenye kubashiria utume ila ru'ya sadiqa, isipokuwa ni ndoto za kweli, yaraha almuslimu, ambazo huenda kaona Muislamu na likawa vile vile alivyoona kwenye ndoto, au tura lahu, au ikaonekana akaonewa na wenziwe ndoto hiyo. Alipomaliza maneno hayo kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo alipoleta kipande hiki ambacho kimekuja kwenye hii hadithi, ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an au sajidan, mpaka mwisho wa hadithi. Lakini maneno yalianza huko mbali kuwaambia watu ambao wamepanga swafu nyuma ya nani? Ya Abu Bakari. Rawa Muslimun an Ali bin Abi Talib qal, vile vile Imam Muslim amepokea kutoka kwa Ali bin Abi Talib amesema, nahani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amenikataza mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, an aqra alqur'ana, kusoma Qur'ani, raqian, hali ya kurukuu, au sajidan, au hali ya kusujudu. Maana yake yeye Ali pia ilifikia wakati mtume akamkataza jambo hilo. Kwa hiyo ni makatazo haya kwa kila mwenye kuswali, haifai mtu kuswali akasoma Qur'ani wakati wa amerukuu au wakati amesujudu. Kila kitu kina mahala pake, kila kitu kina mahala pake. Na hapa tunajifunza mengi, tunajifunza mengi katika dini yetu hii, kwamba dini hii ni tauqifia, mambo yake ni tauqifia, yatakiwa yaende vile vile yalivyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya usogora wa mtu kuongeza chochote wala kupunguza chochote. Hii dini ni uniform, imepangwa tayari. Kwa hivyo, kwa hiyo huwezi wewe ukaja tena na kwamba kuna ubaya gani sasa? Kuna ubaya gani vipi wakati sivyo ilivyopangiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Qur'ani jambo zuri, si ndio eh? Kusoma Qur'ani ni ibada, au tukata hilo? Ni kusoma Qur'ani ni ibada, na rukuu nayo ni ibada. Mbona tukatazwa tusisome Qur'ani kwenye rukuu? Mbona tukatazwa tusisome Qur'ani kwenye sujudu? Na yote ni ibada. Kwani kuna ubaya gani ya kuwa kusoma Qur'ani kwenye rukuu au kwenye sujudu wakati ni ibada ndani ya ibada? Hapa tunajifunza kwamba hatuna mamlaka sisi ya kurekebisha ibada vile zilivyowekwa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Na mifano hayo ni mengi katika jamii yetu kwamba kwani kuna ubaya gani jambo hili hata kama mtume hakulifanya? Ubaya upo kwa sababu hakufundisha hivyo. Kila kitu kina utaratibu wake, Qur'ani na sehemu yake ya kusomwa. Tumeelewana eh? Na mengineyo kama hivyo. Ma yufiduhu alhadithu, yale ambayo tolewa faida na hadithi hii. Awalan, jambo la kwanza, hurmatu qiraati alqur'ani, huharamu wa kusoma Qur'ani hala rukui au sujudi, katika hali ya kurukuu au kusujudu ni haramu kusoma Qur'an. Thaniyan, jambo la pili au faida ya pili katika hadithi hii, mashru'iyati dua hala sujudi, sheria ya kuomba dua wakati wa kusujudu. Bi ayi du'ain kana, dua yoyote ile, min talabin khairi dunya wal akhirah, ambayo itakuwa ni katika kutaka khairi za dunia na akhira, wal isti'adhati min sharrihima, na kujilinda na shari za dunia na akhira. Dua yoyote ambayo inakinga shari ya dunia na akhira au inaleta manufaa ya dunia na akhira, basi inatakiwa iombwe kwenye kusujudu, kwa sababu Mtume amesemaje? Wa amma sujud fa akthiru du'a.
Ama katika kusujudu kithirisheni kuomba dua. Thalithan, faida ya tatu, anna dua fi hali sujudi turja ijabatuhu, dua wakati wa kusujudu inatarajiwa kujibiwa haraka. Maana yake mtu anapokuwa katika sijda ndio yuko karibu na Mola wake sana kuliko sehemu nyingine yoyote, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukithirishe kuomba dua tunapokuwa katika sijda, kwa sababu ni sehemu ambapo ndiyo dua zinatarajiwa kujibiwa haraka sana, kwa sababu tuko karibu na yule tunamuomba, tuko karibu na yule tunamuomba.